Ni siku njema, subira na afya kwa wazazi wote na watu wote wakiimba. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, kukula na kunywa wakiimba. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, happy birthday, kwa kula na kunywa mti wangu, happy birthday yangu, happy birthday, happy birthday, napanda mti wangu, siku yangu ya kuzaliwa. Ni siku njema, subira na afya kwa wazazi wote na watu wote.
Makofi.
Wote. Lakini sisi tuliozaliwa mwezi wa 10 ni wawakilishi wa wengine wote waliozaliwa katika miezi mingine iliyobaki. Jambo hili tulilofanya ni kwa ajili ya Watanzania wote, tukitambua kuwa kila mmoja amezaliwa tarehe mojawapo katika mwezi mmojawapo ndani ya mwaka ambao leo hii tumefikia mwaka 2025. Tunafahamu wengine watazaliwa leo na wao wamo kwenye jambo hili. Sisi ni waanzilishi tu. Sasa kwa nini leo tuko hapa? Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunakushukuru. Tunakushukuru sana kwa sababu wazo hili tulivyokuja kukuletea kwako, ulisema mnaniunga mkono kwa sababu nimepata maelekezo haya na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais, aliyotoa maelekezo ya kuwa na zoezi la upandaji miti mbalimbali, na hata akiwa makamu wa rais alitoa mpaka idadi kila halmashauri wapande miti mingapi katika kila mwaka. Kwa wale wenye halmashauri zao wanakumbuka, na hususan mkuu wa mkoa akiwa anafahamu ana halmashauri 8, najua atatuambia alipewa maelekezo hayo. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan hakukaa kwenye maneno tu, alikuwa anaendelea kupanda miti katika ziara zake nyingi ambazo alikuwa anazifanya. Alivyokuwa rais, tokea ameanza kusherehekea birthday yake, tulikuwa tunamuona katika mazoezi ambayo yanafanyika siku hiyo ni upandaji wa miti, na mara nyingi alikuwa anarudia, tupande miti kwa ajili ya kutunza mazingira yetu, tupambane na mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu miti mingi imekatwa na kuna uharibifu mkubwa wa mazingira umefanyika. Sauti hiyo ilikuwa inachukuliwa na viongozi wengi wa kitaifa akiwemo makamu wa rais, ambaye sisi tunafahamu makamu wa rais ni mkazi wa Dodoma.
Ya maandalizi kwa maandalizi mazuri ya kufanikisha shughuli hii, lakini kipekee kabisa nimpongeze ndugu yetu Kaspar Mmuya, Katibu Tawala Mkoa wa Dodoma, kwa kubuni, mnajua kitu cha kubuni, kwa kubuni kampeni hii ambayo inaenda kuongeza ari na kasi ya kupanda miti. Hongera sana. Nawashukuru wote mliohudhuria shughuli hii kwa kutenga muda wenu adhimu kuja kujumuika hapa, na inaonyesha uzalendo mlionao katika swala la kuhimiza uhifadhi wa mazingira. Sasa leo Katibu Tawala ukanikumbusha sana. Nakumbuka siku moja, sijui niseme, akiwa anaapishwa. Mnajua anayemwapisha? Ehe, huyu anayemwapisha alimwambia nenda kamsaidie mkuu wa mkoa wa Dodoma katika swala la mazingira. Kwa hiyo leo naona sasa kumbe ulikuwa umemwelewa vizuri hadi ukaleta ubunifu hivi, nimsaidiaje mkuu wa mkoa kwenye swala la mazingira. Hongera sana. Ndugu washiriki, baadhi ya maeneo ya mkoa wa Dodoma kuna uharibifu wa mazingira na serikali imeendelea kuchukua hatua kadhaa katika kudhibiti uharibifu huo. Miongoni mwa hatua zilizochukuliwa katika udhibiti wa uhifadhi wa mazingira ni pamoja na kutoa elimu kwa wananchi, na mimi nimeshuhudia wengi sana wakitoa elimu kwa aina mbalimbali mashuleni, mitaani, kwenye mikutano na maeneo mengine. Lakini pia kuendelea kutoa elimu ya shughuli za kiuchumi ambazo ni mbadala wa ukataji miti, lakini pia kiendelea kupanda miti kama tunavyofanya leo. Lakini pia tumeona hamasa juu ya matumizi ya nishati safi ambayo pia imekuwa ikihamasishwa ili watu waache kutumia nishati chafu ambayo pia imekuwa ikipelekea uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo tumeona matumizi ya gesi yakihamasishwa, matumizi ya umeme, matumizi ya makaa ya mawe, matumizi ya nishati jua kwa ajili ya kupikia na shughuli nyingine za nyumbani ili kupunguza au kuondoa kabisa uharibifu wa mazingira.
Oktoba. Sasa mbona mgeni rasmi hamkumwimbia? Itabidi. Huyu rasmi kwa sababu amezaliwa leo. Haya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mti wake uko hapa mbele. Mheshimiwa W Kimweri, Mheshimiwa DC,